Nilikuwa nasikia, nikasema ni vizuri nimekuja nikuulizia, at least umefanya vizuri ukatoka kwa gate,
Eh, eh, eh,
na kuna jambo ambalo nimekuwa nikisikia nikiwa huko, nikasema ni vizuri nikuja nishuhudie na nisikie na niweze kuona, but nikaona ni vizuri niulize one of the wale watu wanaishi karibu, na itakuwa ni vizuri ukinisaidia, usione shida.
mm, mm, mm.
Mimi nilikuwa tu nataka kuconfirm nijue chenye kinaendelea kinaendelea.
Inaendelea. Mm,
Otherwise mimi naitwa Ndolo na usiniogope, na tunaweza jaribu kutatua ile mambo.
mm,
Sijui ni nini inaendelea, unaweza nieleza tu kidogo tu ndio nikifika pale nikuwe na idea.
mm.
Yeah.
Sasa
Hebu ongeza sauti kwa sababu director aweze kusikia.
najua sasa hata sisi hatujui juu hao watu tumewaona hapo, kuna watu waliwakujia wakaenda wakawaombea, bado wakarudi tu hapo.
Mm. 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 Mm.
Sasa sisi hata sisi hatujajua eh,
Mm. So inamaanisha walikuwa wakakujua na watu wengine, watu wa aina gani?
walikuwa sasa sisi hatukuelewa, ni kama watu walienda wakawaombea kama hivi. Sasa hatukuelewa sisi, wakarudi tena hapo.
So nikuuliza, hii kitu si ya leo, ni kuanzia jana.
Ni kuanzia sasa jana wamekuwa hapo eh.
Aha, aha. Wakakujiwa wakaenda, ni watu wa kuwaombea ama watu wa aina gani? Unajua sijakuelewa vizuri.
Ilikuwa sijui ilikuwa ni kama sijui ni mabasa ama sijui ni nini, wakaenda wakawaombea na bado tu wamerudi hapo.
Mm.
Sasa sisi hatuwaelewi.
Uko na idea, unaweza kuwa na idea what happened?
Sasa ni kama ni kurogwa, wamerogwa,
Eh.
tuseme kitu kama hiyo juu ni kama wamerogwa hao watu, juu hawawezi enda na warudi hapo.
Wewe ukiangalia unaona kama ni kurogwa ama ni kutupa mbao ya kawaida.
Hapana, hii si kutupa ndoa ya kawaida, hii ni kurogwa hiyo.
Ni pahali wako mbali.
Hapana, si mbali, wako hapa tu hivi, wako hapa tu hapa.
Eh. Hapa nyuma, hebu niongoze nionyeshe tafadhali.
Mhm. Unaona sasa kama huyu, unaona hii si shughuli za akili ya kawaida hii.
Eh. Na kwani
Mhm.
amerogwa akakaa aje?
Huyu sijui sehemu zake naona sijui zimefanyiwa aje za siri, hazielewi, ako hivyo.
Eh. Eh.
Sasa unaona hii ni kurogwa hii.
Hebu usimkaribie sana.
Eh.
Ni uchungu anasikia hebu ngoja, hebu msimkaribie sana, mambo kama itaka kukaribiwa. Hebu ni hii ni mwili yake.
Hiyo ni mwili yake hiyo.
Inamaanisha nini?
Hiyo ni mwili yake hiyo.
Na anaongea.
Sasa sisi hatujui. Jana wameshinda hivyo tu, wamenyamaza, wamekaa hapo tu.
Eh.
Eh,
Hii ni mwili yake
hiyo ni mwili yake hiyo.
eh.
Mm.
We, hebu director turudi nyuma. We, hiyo ni mwili yake.
Mm.
We, unajua kuna mambo ya kushangaza.
Eh,
Sasa nakuulizaje madamu?
eh.
Hii ni uchawi ama ni nini?
Hiyo ni uchawi hiyo. Hiyo mtu hapana.
Hii si ugonjwa?
Hiyo haiwezi kuwa ni ugonjwa hiyo.
We jamaa,
Kwani wao walifanya nini?
we jamaa, jamaa. Yaani hizi bado vitu wanga zina exist.
Kabisa. Si nakwambia walikuwa hapa jana. Hata jana walikuwa hivyo tu, haijabadilika.
Walikujiwa.
Kuna wenye waliwakujia.
Eh.
Lakini bado wakarudi hapa tu.
Na kwani anasikia uchungu juu ile sauti anatoa ni kama mtu anasikia sisi.
Labda anasikia uchungu.
We jamaa, yaani unataka kusema hii ni mwili yake?
Eh,
Yaani akarogwa ikakaa hivyo.
eh.
Uko sure ni kurogwa?
Hiyo ni kurogwa hiyo. Haiwezi kuwa hivyo hivyo kawaida.
Juu wewe nasikia ni kama Mkamba, hizi vitu huanga zinatendeka.
Kabisa, huwa zinatendeka kabisa.
We, oi. Nilikuwa nasikia wako wawili, huyo mwingine ako wapi? Huyo mwingine ako wapi?
Ako pale na yeye huyo mwingine kazi yake tu ni kukula nyasi tu.
Ako hapa, ako pale. Anakula nyasi.
Eh.
We. Na kwani anakula nyasi cha ukweli?
Eh. Na huyo amekuwa hapo sasa na yeye anakula nyasi tu.
Ala, wote wanakula, yani yule amerogwa mti yake imesimama, huyu na yeye anakula nyasi.
Eh.
Hebu nisaidie kumkaribia, unamjua?
Mimi simjui.
Oya, siwache kula nyasi nani?
Amekuwa hivyo hivyo kutoka jana.
Unamjua?
Simjui.
We, mambo ingine. Na kwani yasikii hata ukimuongelesha?
Hata ukimwongelesha hawezi.
We jamaa, jamaa, nani amjua?
Haongei.
Hal, oi, oi. Yaani unataka kusema watu wanarogangwa kabisa wanakula nyasi?
Eh.
Eh? Anaitafuna kabisa. Madam. Hata hataki kuacha.
Hataki, anataka tu kuendelea kukula.
Tuachane na nyasi bro. Bro.
Hawezi acha.
Hebu mshike hiyo mkono. Hebu mshike hiyo mkono nikuonyeshe. Tuachane na nyasi bro. Hebu tumshike mkono tumpeleke kwa ule mwingine pale. Hii nguo ni yake.
Kazi yake.
Kaa hapa chini. Kaa hapa chini. Kaa chini. Hizo nguo ziko wapi?
Ndio huko tu.
Ala we bro, siwache kula nyasi bwana. Bro, siwache kula nyasi. Vaa hii nguo. Wachana na nyasi, kula vaa nguo. Wachana na nyasi. Madamu, hebu nishikie hii mkono. Hii nguo ni yake, inaonekana kama ni yake.
Mm.
Wachana na nyasi.
Achana na nyasi na nini? Achana na nyasi kabisa. Achana na nyasi. Ala, kwani huyu jamaa asikii? Achana na nyasi. Atafungwa aje mdomo acha kula nyasi?
Hata ukimfunga atakula tu. Hii kurogwa inanga mchezo.
Unaweza kuwa unawajua?
Siwajui mimi.
Eh?
Siwajui.
Wajui?
Hapana. Hii kurogwa inanga mchezo.
Eh?
Hii kurogwa hii.
Eh. Hebu mzuie kula nyasi hapa huyu.
Hata ukifunga huyu atakula.
Ni lazima aendelee kula.
Lazima aendelee kukula.
Sasa najua unasikia wewe ni kama, hebu kuja hapa.
Eh,
Unasikia wewe ni kama Mkamba, tafadhali, na si kwa ubaya.
eh.
Watu wakifanyiwa hivi wanafaa, inabidi mtu afanye hivi aje sasa.
Itabidi tu waseme venye walifanya.
Eh?
Itabidi waseme venye walifanya, watafutiwe venye wanaweza tibiwa.
Lakini si at least amtibu hii mambo wa watu waache kumwangalia akiwa uchi namna hii.
Sasa wao na hao kitambo watibiwe, itabidi kwanza wa confess vitu yenye walifanya.
Hii hata kama eh?
Ndio sasa watibiwe.
Eh. Hata mimi lakini nikimfunika kuna shida.
Oh, nika kabla sasa inaweza toka tu, itabidi ikae hivyo tu mpaka wakati wataconfess chenye walisema.
Mtu akiguza inaweza kuwa na shida. Wewe jamaa, akili yenyewe imesimama. Bro, kwani unasikia uchungu bro? Oya. Hiyo kitu ni kama ni chungu.
Ni chungu
Wewe wacha kula nyasi bwana. Ai. Wacha kula nyasi. Ai. Wachana na nyasi. Toa hizi vitu kwa mdomo. Wachana na nyasi wewe. Toa. Nani anaweza kuwa na wajua? Hebu ondokee madamu. Sasa huyu ataka huyu kama sasa huyu vile anako na uchungu atakaa amesimamisha hivyo mpaka lini?
mpaka wakati atasema chenye alisema, chenye walifanya ndio atibiwe.
Na lakini hata kama alikosea hii kitu kufanya mtu hivi akae amesimamisha mpaka kitu inatoshana hivi watu wanamwangalia kilala hapa. Si at least wangemfanyia akae kwa nyumba ionekane ikiwa kwa nyumba, akuwe kwa nyumba peke yake.
Unajua kama vitu zingine ni kama kupewa adabu.
Eh?
Vitu zingine ni kama kupewa adabu. Watu siku hizi hata wakiambiwa wasikii.
Yaani wewe unataka kuniambia ni kitu inaweza tibiwa iache kufura hivyo?
Eh, ni kitu inaweza tibiwa hiyo. Ni kitu inaweza tibiwa vizuri sana.
Wewe unaweza kuwa unajua mwenye alifanyiwa watoto wake nani alifanyiwa hivi? Nani alikosewa yani in short. Ilikuwa hivi.
Mimi sijui lakini nilisikia eh,
Ulisikia? Acha tufanye hivi mambo ingine juu si kwa kamera usianike sana.
eh,
Pita hivi. Wachana na wao hapo. We fanya hivi.
eh, mm,
Wachana na wao. Lakini usimewamark kwa sura, uangalie vizuri kwa sura juu unaweza kuja kesho ama siku nyingine. Nataka uwamark kwa sura.
eh, eh,
Umemark umemark eh?
eh, eh,
In case kesho nikuja nikikuhitaji, utakuwa available.
eh,
Unaweza nipatia namba yako ya simu?
ni sawa.
Okay, umeoleka nisipige namba yako bwanako maybe asianze kuleta maneno mengine.
Simu kupiga ile shida.
Utanipea namba yako?
Eh.
Weka namba yako hapa. Wewe acha kula nyasi bro. Sasa huyu atafungwa na nini kwa mdomo?
Nimekwambia hata ukifunga ataendelea tu kukula.
Umeweka namba?
Mm.
Unaitwa nani?
Monica.
Monica.
Mm.
So nitakupigia in case Kama anaweza hitaji jambo lolote kukuhusu, unajua sasa unaweza eleza wamekuwa hapa siku ngapi.
Eh, Eh, eh,
Mimi ni report tu, nimekuambiwa huko nikasikia story watu wanaongea, nikakuja kuconfirm.
eh, ni sawa.
Otherwise singetaka mambo kama hii ama nini, lakini in case ujipata maybe kitu kama imefikia watu kwa mtandao, usi ni blame, si ja nini, si ati ni intention ama nini, but I would like hii kitu iende viral, ndio watu maybe kuna watu wanaweza leta usaidizi wa aina fulani kuhusu ya watu.
Eh, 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 mm,
Sawa sawa, asante sana.
eh,
Nitakuita Monica in case of anything nitakupigia eh.
sawa, sawa.
Eh. Eh, ni aje bro?
Poa sana.
Hao ni marafiki wako?
Nikisikia sikia hivi nikaa nawajua, nikiangalia hivi nikaa nawajua ni wa mtaa, nawajua ni wa mtaa.
Unawajua? Ni wa mtaa?
Mm.
Ni nini imeendelea kuwa nini ama ni nini inaendelea? Juu kulikuwa na madam fulani hapa.
Hapa nikisikia vile kulienda, nikawa alicheza na mali yenyewe.
Ah, ah. Mali ya wenyewe ezi.
Kama alikula bibi ya mtu, alikula demu ya mtu. Na huyu sasa mali yake venye iko, na alienda na laptop na simu.
Ah,
Nikisikia yani hiyo ni fununu eh.
ah.
Hiyo ndio kuko. Sasa na laptop tena yeye ilija ikabeba kubaya.
Yaani unamaanishaje walikuwa wanamtaka wawili halafu
Walikuwa wanamtaka wakiwa wawili. Huyu akakataliwa, huyu akaenda na laptop na simu.
aha, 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 aha.
Huyu akakubaliwa, akakula mtu, ilija ikakuwa baya, ikakuwa kubwa.
Sijakuelewa vizuri. Walikuwa wanamtaka wawili,
Yes.
ule akamkula.
Yes.
Ni msichana wa shule ama ni mtoto?
Ni aje ni aje?
Ni kama ni mtoto poa sana.
Yeah.
Kwani ni aje tunaenda naye ba.
Ana yeye huyu akakataliwa, akaenda na laptop na simu ya ule msichana.
Mm. Yeah.
Alafu
Huyu sasa venye alikataliwa akabeba simu. Sasa unaona huyu ndio alibeba,
huyu mwenye nani sasa? Sikuelewi, hebu nikae hapa unieleze. Huyu ndiye alifanya,
huyu alibeba simu. Huyu alikataliwa akanyang'anya msichana simu na laptop ya shule.
alibeba simu. Huyu alienda na laptop na simu.
Yeah, ya mtoto wa shule.
The reason why alienda na laptop na simu, alikataliwa na msichana.
Unaona sasa alikataliwa. Exactly.
Haya, huyu naye alifanya
Huyu na yeye akakubaliwa wakakuwa kimoja,
akakula msichana.
akakula msichana akampachika mimba.
Sasa mwenye kufanya
Sasa unaona
Nilikuwa na
hivi ni mzazi wake ama ni nani?
sasa ni mzazi wake ndio.
hapana, hizi ni vitu zio kuanga za kawaida mtu wangu. Hii ni uchawi.
So ngoja, hebu kidogo mwanaume.
Mm.
Sasa huyu nikuulize, okay, sitaki hii mambo sijui wale kama wanaangalia, amefura huku, unaona?
Si unaona vile imefura.
Si unaona vile imefura?
Eh, nimeona.
Sasa naulizaje, hii huyu ni alimkula.
Huyu ndio alimkula.
Okay, as in, yani namaanisha yeye ndiye alilala na yeye.
Huyu ndio alilala na yeye sasa.
Ilikuwa kulala na yeye na nguvu ama ni kumtekia advantage?
Huyu ni kama ni kutake advantage.
Juu alikuwa msichana mdogo.
Ni mtoto wa shule. Huyu ni kama kutake advantage.
Haya, sawa, huyu ni kumkula, alimkula.
Exactly.
Huyu ni nyasi, ni mwenye anakula nyasi, alibeba laptop.
Ni huyu alibeba, huyu alikataliwa, akaona sasa akachukua laptop na simu cha nguvu akaenda nayo, unaona?
Eh, eh, akamuibia.
Oh, so okay, sasa ndio sasa nimekuja to the point.
Akamuibia sasa.
Oh.
Nimeelewa sasa. Kuna msichana mwingine alikuwa sijui nimuite msichana ama nimuite nani,
Mm.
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 alikuwa hapa. So ni kama walikuwa wanamtaka wawili,
Yes.
Mm.
vile nimeelewa kulingana na statement yako na ule msichana mwingine.
Mm.
Huyu akakataliwa, akaenda na laptop na simu.
Mm. Yes.
So ni kama alikuwa wa shule.
Huyo mtoto ni wa shule.
Well, huyu akakataliwa akabeba laptop na
Na simu.
huyu akabeba akamkula.
Na huyu.
Huyu na yeye akakubaliwa, akamkula, akamwacha.
Akamwacha.
Sasa tuseme ni kama unajua sasa hii story ni kama ni kukubaliwa tu.
Okay, sasa ndio nauliza mamake akafanya sasa hizi vitu ama ni babake ama ni nani?
Mama yake sasa ni yeye sasa.
Okay.
Ni mzazi wake, wacha tuseme ni mzazi.
Ama msichana mwenyewe ni mchawi.
Hii ni uchawi.
Hapana. Hii ni kama uchawi yako nayo
Hii ni uchawi.
Wewe ni wa wapi?
sasa.
Wewe ni wa wapi?
Hii ni uchawi. Mimi nimewahi ona kama hii huko nyumbani kwani.
Ngoja ngoja kidogo.
Eh.
Wewe ni wa wapi?
Mimi kwetu na huku Ukambani na hizi ni vitu nimewahi ona.
Unaitwa nani? Pole sana kwa maswali mingi. Unaitwa nani?
Okay, mimi naitwa Danson Munyao.
Donson, unaitwa Munyao in short.
Yeah.
Munyao, hizi vitu ziko Ukambani.
Hizi ni vitu zinakuanga.
So hii sasa ni kitu kurogwa.
Hii ni kurogwa hii. Na unaona hii?
Eh, eh,
Sasa hii ndio uwasaidie.
eh.
Unless utafute wazazi wao wa hawa ama mwenye amemuibia atupeleke na rada vya venye kumeenda.
Wazazi wa
Sasa ndio usaidie hawa watu wangu.
So kusaidia hawa ni kutafuta wazazi wao na kutafuta mzazi wa msichana wenye huyu alikula na kuibua simu.
Wasikizane, wakishaelewana hao warudishe vitu za wenyewe. Afadhali wao wakisikizana.
Okay, in short, wacha tu nikwambie kuna vitu naelewa kuhusu hizi mambo because I've been involved.
Okay.
Sijui, ngoja kidogo nikuelewe. I've been involved lakini sikuenda sana, nikaona, oh, sorry to say, unajua wewe ni Mkamba, maybe unaweza elewa kiasi. Nikaona mimi sitaki hiyo maneno. One day nilikuwa nimeibiwa, lakini only what I did, kuna wenye walikula nyasi kama huyu, lakini hii ya kufura hivi,
Hata hii ni kurogwa man.
kiungo yake ndio ifure hivi, hii sehemu nyeti yake ikae hivi. Unaweza nisaidia kidogo, tutafute mama yake, mama ya hawa vijana na mama ya msichana, alafu toka hapo.
Na mama ya mzazi na mama ya msichana. Mkisikizana yule ataweza pona. Through
So itakuwa ni kurejesha zile vitu ama kuna vitu zingine atadai?
mkirudisha vitu za hawa na wazazi wake wawaridhikie, hakuna siri ingine. Wazazi wao tu ni kuenda tu kwa mganga ataanza tu.
Na akipona hii kitu yake itaendelea kuwa inatoshana hivi. Sorry pole cameraman. Hii kitu yake itaendelea, unaona hii ni sorry, uniruhusu tu, hii ni kitu yake inatoshana hivi na imefura hivi, itaendelea kuwa inatoshana hivi ama akipona itulie, itarudi normal?
Man. Wazazi wa watoto wakikubaliana atarudi fiti.
Itarudi normal, itarudi normal.
Mzee, unajua unaelewa hii maneno?
Huyu anakueleza ni ukweli, itarudi normal.
Itarudi normal.
Atakuwa fiti.
Lakini hii ya huyu inaweza kuwa ni upande ya msichana, nasikia kama alikuwa
Oh, sasa wote unajua sasa huyu anasema kulingana vile ule vile naelezwa, ule na huyu walikuwa wanataka msichana mmoja, akakubali huyu, huyu akamkula akamuacha. Sijui kama ni mimba ilifanya, mimba alimweka, lakini yule vile alikataliwa akabeba simu ya msichana na laptop.
Na laptop.
Sasa baadaye huyu hata hakuwa hapa, alikuwa kule.
Nakwambia watu walikuwa hapa kutoka jana.
Ni story mimi nimesikia by then, nimekuja nikiulizia because nilikuwa nasikia watu wakiongelelea.
eh, eh,
So unamaanisha sasa nikiona wazazi wote wawili waongelelee, wasolve hizi vitu zilipwe.
eh, eh,
Na sasa huyu msichana mwenye alikuliwa kuna kitu kingine wataitisha, ule anajua atarudisha laptop na simu.
eh.
Huyu atarudisha nini sasa juu alikula msichana?
Huyu wataongea waelewane na eh, eh, eh,
Huyu mzazi wao akisikizana ni hivyo, hakuna shida. Mzazi wa huyu akimridhikia hana shida, atapona na staff yake itarudi tu.
Na huyu na huyu na huyu na huyu sasa itakuwa aje? Ndio nataka kujua ya huyu sasa. Wakiongea kuna kitu kingine watahitaji.
Bora tu amridhikie au nao naye arudishie, wamrudishie vitu zao juu hata
Hebu mtoe hizo nyasi anakula kwa mdomo, asikule mingi sana. Unajua afadhali ya kule kama siko karibu, lakini
huyu amekula.
wachana na nyasi.
mtoe tu asikule mingi sana.
Unajua amelogwa, ataikula hata usiku,
Kama
Ataikula hadi usiku.
ataikula hata usiku.
So hapa tutoke hapa atakula.
unaona hata ukimnyang'anya anarudisha.
Eh, hata ukienda
Atarudisha tu kwa
Unaona hata
atakula.
mdomo.
ukimnyang'anya anaendelea tu kukula.
So ni kazi bure tunafanya.
Eh, atakula.
Na sasa kwa mfano wale wazazi wao watu walete hii maneno mingi wakatae, kuna vile tunaweza fanya, kuna njia ingine?
Si kuna mwingine tu alikula hivyo tu na chandutu akakula akakula, alikuwa amekunywa hawakumpata.
Unajua mzee, hii story ilikuwa tu hapa hadi jana walikuwa nakula, tulijaribu kuwanyang'anya, wakapelekwa hivi kwa pasta, tena wakarudishwa, wakapelekwa na huku, wakapelekwa huku, walikuwa wamepelekwa hadi kwa pasta nikisikia,
Walikuwa wamepelekwa kwa pastor. So ni kumaanisha
Na tena wakarudi tu hapa.
tena wakarudi tu hapa. Hii
maombi haikufanya kazi kwao.
ni kama maombi ilifanya kitu, lakini ni kama acha tuseme, sijui tuseme aje.
Hawa lazima wewe unarudia hawa.
Okay.
Hawa labda usikizane tu na watu wao.
Ah,